Kuimba kwao kunaleta taswira ya jinsi jamii hii inavyoishi hapa kwa sauti moja na maelewano. Safari yetu inatufikisha hadi kijiji cha Naala Murwak katika kaunti ya Samburu ambako tunapokewa kwa amani. Ni bayana kuwa wanakijiji hapa wanaishi kwa umoja bila kujali jinsia, umri au hali ya uchumi. Lakini kama ilivyo usiku na mchana, hali ilikuwa tofauti miaka michache iliyopita.
Kila group ilikuwa inajitenga na wengine, kama wakina mama walikuwa kando na wanaume wote, pengine kidogo na wasichana.
Ni mila zilizozuia familia kutumia maeneo fulani kwa pamoja kama vile chumba cha kujisaidia.
Tumejenga choo na saa hii tunatumia. Zamani ilikuwa kitu ambaye hatujui hata inatumikaje, kwa sababu warani hawakukuwa wanatakiwa hata kusemekana wanaenda masalani, hata kutaja ilikuwa mbaya.
Mazoea ya kukidhi haja zao ndogo na kubwa katika mazingira yaliyo wazi yaliwagharimu sana, japo sio kifedha bali kimaisha. Sami Lekalkuli ambaye alikuwa chifu hapo awali anakumbuka fika siku ya mwisho kabla ya kumpoteza nduguye kutokana na ugonjwa wa kuharisha.
Aligonjeka kwa siku 2 tu, siku ya tatu alienda. Na vile aligonjeka alianza kupata hiyo nini kuhara na kutabika. Alafu wakati ambaye tunafanya fanya hiyo harakati ya kusaidia yeye, tulisaidia kwa siku 2 hapa nyumbani, tukaona haisaidiki, tukakimbiza hospitali. Kufikisha huko sasa imetuacha.
Lekalkuli anasema kuwa kifo cha nduguye kingezuiwa iwapo wangekuwa na maarifa. Kulingana na takwimu, watoto 6,600 walio chini ya miaka 5 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa kuharisha. Asilimia 80 ya vifo hivi hutokana na ukosefu wa maji na uchafu wa mazingira. Antonella Naeku ambaye ni muuguzi katika zahanati ya Remot hapa kijijini, visa vya ugonjwa wa kuharisha vimekithiri mno katika eneo hili.
In a week, I can get around 6 cases of diarrheal diseases, whereby it will not end there. After treatment, they will just come back due to poor drainage system.
Kuishi kwako ndio mzuri kwa culture. Ukiona culture yetu inatusumbua kuishi, basi tuachane na hiyo, tushike ile ambaye inatupeleka mbele.
Ni hatua ambayo imepunguza magonjwa katika jamii hii, huku lengo likiwa ni kukomesha matumizi ya misitu kama vyoo. Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24 Naala Murwak, kaunti ya Samburu.